Namba moja, anahitaji kuona timu ina fitness. That's number one.
Ndio.
Yaani timu ikishakuwa tu na utimamu, kila player ukimgusa nondo chuma, yuko physically fit kwa maana ya intensity, wanaweza kucheza kwenye intensity ya juu.
Ndio. Ndio.
Intensity kwenye football inatambuliwa kwenye vitu viwili, kasi na nguvu.
Ndio.
Yaani tunaweza tukapambana kwenye nguvu, pige mashuti, uokoe, ufanye blockings, mapambano ya juu na ya chini, lakini at the same time kasi yenu ndani ya kiwanja.
Ndio.
Hiyo yote inazaliwa kwenye intensity na intensity inazaliwa kwenye fitness. Players maana kama pre-season waliandaliwa vizuri Misri chini ya kocha Fadu na mafitness wengine, tunaamini kuelekea kwenye msimu wa mashindano Mwalimu Pantev alikuta fitness iko vizuri.
Ndio. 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 Kweli.
Na hapo kwenye fitness hatuzungumzi tu wachezaji wakiwa timamu, hata wale waliokuwa na majeraha maybe wamepona, ama ambao walikuwa majeraha madogo wanapaswa kupona na kuendelea kuadapt mazingira ya mchezo, maybe walishafanya hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
That's number one. Namba mbili, mwalimu atahitaji kitu gani? Mwalimu atahitaji kuwa na mental awareness, kwa maana tunazungumza uwezo wa kutafsiri mbinu zake.
Ndio.
Ili uweze kupata tactical awareness, uwezo wa kutafsiri mbinu wa wachezaji, hao wachezaji wanapaswa kuwa professional.
Ndio.
Ilikuwa tunazungumza tactical awareness, uwezo wa wachezaji wa kiakili wa kutafsiri mbinu za mwalimu. Hicho anakipata kwa sababu ana train watu ambao ni professional.
Very matured.
Excellent. Namba tatu ambacho mwalimu alikuwa anakiwinda kupita kiasi, kuna kitu kinaitwa law of readiness, sheria ya utayari.
Ndio.
Mwalimu alikuwa anataka players wako ready.
Wako tayari?
Utayari unaopata vipi kwa players? Kwanza mahusiano.
Ndio.
Ndio maana kwenye kitu kinachoitwa team dynamics ni kipengele katika mwalimu anapotakiwa kuitengeneza timu iliyokuwa ina muunganiko.
Ndio.
Kipengele kimojawapo kwenye dynamics za timu kinazungumzwa communication, mawasiliano kabisa, kati ya kocha na wachezaji yakoje, kati ya mchezaji na mchezaji yakoje, kati ya wachezaji na viongozi yakoje, kati ya position za kiwanja na position yakoje, defenders wanahusiana vipi na viungo, viungo wanahusiana vipi na attackers.
Good relationship. Ndio. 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 Ndio.
Hapa ndipo ambapo inawezekana kila mwalimu huwa ana technique yake. Kuna mwingine anaweza akawaletea vimchezo fulani hivi ambao vinawapa furaha, mnajikuta tu mnatengeneza urafiki.
Ndio.
Anaweza akawaletea, bwana, leo tutaenda tu kuchezea kitenesi, au sio?